Wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hawatuelewi tunamaanisha nini, lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia, umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu. Kwa kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi, kwa hiyo humu kwenye matawi tukaguane. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli, umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu yote tuanzie chini. Timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu, wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini, zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu walovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shule haikuhusu, umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema ukimwona mkwezi anapanda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje? Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaweka sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita. Na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mizani tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji, wakiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi? Pale KMC. Mara kwanza nilisema kuna masiala kuja mazoezi wameondoka na majeruhi 6. Wallahi na hapa mbele ya kamera wakija sasa hivi majeruhi zaidi ya 16 waje. Waje. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongea mengi, msemaji hapa amesema. Lakini kimsingi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema binadamu ametushinda, tunahitaji malaika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kushusha malaika, aendelee kupigika. Asante.
Kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12. Kwa maana dirisha dogo la usajili likifunguliwa ndipo Mpanzu ataanza kuitumikia Simba. Kwa hiyo mechi yoyote ya kuanzia tarehe 12, ya kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12, Mpanzu ataanza rasmi kuvaa jezi ya Simba na kuitumikia Simba Sports Club. Kwa sasa anaendelea na mazoezi na wenzie, tuko naye kambini tangu mwezi wa 9 na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake. Kwetu sisi ni faida kubwa, kwa sababu dirisha dogo la usajili tutakwenda kumwongeza mtu ambaye tayari ameshazoeana na wenzie, tayari ameshazoea mbinu za mwalimu, tayari ameshakuwa familia ya Simba Sports Club. Maana yake akiingia moja kwa moja anaingia na ubora wake. Ni faida kubwa sana kwa upande wetu. Kwa hiyo tuwe na subira. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Kwa hiyo bado mwezi mmoja tuanze kula mema ya Elie Mpanzu. Wengine wote waliosalia wako vizuri, na niwaambie ndugu zanguoni wana Simba, moja katika eneo ambalo Simba Sports Club tumejidhatiti sana ni kwenye eneo la utawala, ni kwenye eneo la uongozi, tukiongozwa na Rais Mohamed Dewji. Amefanya uwekezaji mkubwa na amefanya mipango mikubwa kuhakikisha kwamba timu yetu.